Serikali inanuia kutumia vituo vya huduma za mtandao bila malipo ili kuimarisha utoaji huduma katika taasisi zake na kuwapa uwezo wenye biashara ndogo na za kadri kuweza kutekeleza biashara zao kimtandao. Akizindua kituo cha huduma za mtandao katika soko la Sikhendu, kaunti ya Trans Nzoia, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo alikariri wajibu wa huduma za intaneti katika kufanikisha ajenda ya ustawi wa kiuchumi kuanzia mashinani.
Hata hawa mama vile wamepata wifi leo, ninajua pia wataingia TikTok wauze mazao yao na wafanye biashara.
Tuweze kujenga teknolojia ambayo inawezesha vijana kutoka huku kupata nafasi za kazi, hata kama wako hapa. Sio lazima utafute kazi Nairobi. Ukiwa na mtandao ulio bora, wewe ni international, you are no longer local. So start thinking international.
Ile kazi ambayo tuko nayo Pumni mzima ni kazi ya kiteknolojia, kazi ya kutumia akili na kutumia kompyuta ama simu. Tumeelewana hapo? Tutahakikisha kwamba huduma zote za serikali zitapeanwa kupitia njia ya mtandao. Tutahakikisha kwamba kupata huduma kwa ofisi ya serikali itakuwa kati yako, simu yako na serikali, bila mabroka hapa katikati, bila mtu kuitisha wewe ati wewe ulete pesa kwanza. Hapana. Maneno ya hongo kwa maafisa ya serikali hiyo tutazika katika kaburi la sahau.